Na ndio maana nataka waweke wakfu. Naomba tunapoendelea na ibada hizi, watu wote mtulie mahali, sijafunga ibada, msione viti ndani ya ibada ya la pili ni kwamba wao wameamua kuweka wakfu mtoto au watoto kwa Mungu kwa ajili ya ulinzi na baraka ya Mungu. Na hili toleo namba mbili, hili toleo namba moja, katika ibada hii wazazi wanamtoa mtoto wao kwa Mungu. Mzazi, unamtoa mtoto wako kwa Mungu. Na jambo la pili, uelewe kwamba huo sio ubatizo, kwa sababu katika maandiko matakatifu hayafundishi na wala sio fundisho la watoto wachanga kubatizwa, kwa sababu hawajaamini bado. Mtu anayepaswa kuamini kubatizwa ni yule aliyeamini. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa mtoto hana hiyo nafasi ya kuamini katika umri huo, ndio maana mnamleta kwa Mungu awekwe wakfu, aombewe baraka na ulinzi wa Mungu. Lakini jambo la tatu, wazazi kumtoa mtoto kwa ajili ya maombi ya baraka za Mungu, ulinzi na maongozi juu yake, ili wakati utakapowadia yeye mwenyewe kwa hiari yake aweze kuamua kuwa chini ya Bwana Yesu Kristo katika maisha yake. Si hii ibada ni ibada ya ahadi. Katika ibada hii wazazi wanapata nafasi ya kuahidi mbele za Mungu na kanisa kwamba watafanya bidii kumlea mtoto katika hofu na kumcha Mungu, kama maandiko yanavyosema kwenye Mithali 22 mstari wa 6. Hii mnaweka ahadi wazazi, mko hapa ili mweke ahadi kwa Mungu kwamba mtawalea watoto hao kwa mujibu wa neno la Mungu, katika misingi mizuri ya neno la Mungu kama maandiko yanavyosema kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Kwa hiyo ndio maana nimewaita hapa mbele, kama ambavyo natakiwa nifanye, nimewaita hapa mbele na mkutano mnisikilize. Hii sio ibada ya ubatizo, bali ni ibada ya kuwaweka wakfu watoto kama inavyofundishwa katika maandiko matakatifu. Lakini Biblia haina fundisho lolote la ubatizo wa watoto wachanga, bali ina agizo la kuwabatiza watu walioamini Injili na kutubu dhambi zao, kama maandiko matakatifu yanavyonena Mathayo 28:19, Marko 16:15 mpaka 16. Si ni vema pia ijulikane kwamba ubatizo wa maji pia hauokoi, isipokuwa ni agizo la kutimiza haki yote ya Mungu. Wokovu unapatikana kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Hiyo ndiyo yenye uwezo wa kuokoa na kusamehe dhambi. Maisha yenu pia na nyumbani mwenu, kuhakikisha kwamba mtatimiza wajibu wenu wote mlioagizwa na Mungu kwa habari ya kumlea huyo mtoto katika njia impasayo katika Bwana. Kama ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie. Kama haya niliyokuuliza utayatendea kazi, sema ndio, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Na kwa msaada wa Mungu pasayo kufanya kuhakikisha mtoto huyu ninamlea katika njia ipasayo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ee Bwana, unisaidie. Ee Yesu, unisaidie kutunza ahadi yangu kwa ajili ya mtoto wangu. Amen.